Ikiwa tunasubiri ujio mpya wa Last Meal kutoka kwa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava msanii Q Chief, hivi karibuni ameutaja mwaka 2023 kuwa utakuwa wa kushangaza sana kwake. Q Chief ambapo mapema wiki hii aliweka wazi mwaka huu ataachia albamu zake tatu mpya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ikimuonyesha yupo na mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambapo amemshukuru kwa huduma yake ya maombi aliyomfanyia. Kuna ujumbe ambao alikuwa ameuandika: asante kwa maombi mchungaji Gwajima, neno la Bwana litutie nguvu, 23 is amazing. Haya ndo maneno ambayo alikuwa ameandika Q Chief. Hata hivyo, posti hiyo ya Q Chief imewatoa baadhi ya mashabiki mapovu kufuatia kushangazwa na kitendo cha Sharif kama ambavyo hujiita Q Chief kwenda kwa mchungaji na pia kushukuru kwa maombi. Kuna comment ya mshabiki mmoja aliandika, we ni mnafiki sana kaka, unasema unaitwa Sharif utakuwa mganga, unatumia muda mwingi kujitafuta na shauri stafu kwa heshima. Kuna mwingine akaandika, kweli dunia mzunguko da, ndio umechoka hivyo siku hizi, yani hata nuru usoni huna tena, midomo sijui hata ulikuwa hujanywa. Kwa komenti nyingi ambazo za utata, mashabiki hawakufurahishwa cha kitendo cha Q Chief kwenda kwa Gwajima kwa sababu yeye ni Sharifu na dini yake ni Muislamu, uumini wake ni Uislamu, vipi tena anaenda kanisani? Kwa hiyo kama ilileta ukakasi kwa upande wa mashabiki zake. Mimi naitwa Aisha Baby na hii ni Kasi Media, usisahau kusubscribe pamoja na kulike.